Nitajieni, nitajieni, nitajieni watu wote walionichokoza wakati nimelala. Nitajieni. Nani? Kabaki nani huko? Watu wote walionichokoza wakati nimelala. Nitajieni, nitajieni. Ehe.
Bwana, jana kuliweza kuhappen sana tukio kubwa ambalo liliweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ugomvi mzito, kuweza kutupiana maneno makali, pia kuweza kutukanana vibaya kati ya Zuchu pamoja na Mange Kimambi. Nadhani wengi tunamfahamu Mange Kimambi, anajiita dada wa taifa ambaye anaishi huko nchini Marekani. Sasa jana waliweza kutupiana maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii, Mange akimshtumu kwamba Zuchu amekuwa akijipendekeza mno kwa Diamond Platnumz, wakati star huyo Diamond Platnumz hana time naye na amekuwa akimchiti mara kwa mara. Sasa Mange Kimambi anadai kwamba Zuchu anajipendekeza na hata kaa aolewe na Diamond Platnumz. Ni ugomvi ambao uliweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Ni matusi mazito sana ambayo walikuwa wakitukanana, na nitakuwekea hapa tena kuweza kushuhudia sauti za wawili hawa ambazo zilikuwa zikisikika zikitukana ovyo, Mange Kimambi akimtukana Zuchu na Zuchu akawa anajibu mapigo akimchamba. Hii ilikuwa ni titi for tati, yani Mange Kimambi pamoja na Zuchu waliweza kuchambana vibaya sana. Sasa vita hii imeendelea kupamba moto na Diamond Platnumz aliweza kuingilia kati ili swala jana usiku na akawa amethibitisha rasmi kwamba Zuchu ndiye mpenzi wake. Aliweza kushare huko kwenye posti ukurasa wa Instagram kwamba Zuchu ndiye mke wake. Yoyote yale ambayo yanasemwa na huyu Mange Kimambi, mashabiki wayapuuze. Kwa yote ambayo Mange Kimambi aliweza kuyatoa katika familia ya Diamond Platnumz, aliweza kumtukana pia mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Ni matusi makubwa sana, siwezi nikayasema hapa kwa sababu sio vizuri. Mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote aliweza kutukana tusi hili kubwa sana ambalo lilimfanya msanii Diamond Platnumz ashindwe kuvumilia na akawa amejibu na yeye mapigo kwa huyo Mange Kimambi anayejiita dada wa taifa. Kikweli jana balaa hili lilikuwa ni balaa zito sana, kwa sababu Zuchu aliweza kuandamwa sana na Mange Kimambi na alikuwa akitukanwa matusi mazito, matusi makali. Zuchu bila ihana hakuweza kuvumilia yale maneno, yale matusi ya Mange Kimambi, na yeye akaweza kurudisha majibu, akawa na mchamba, alimchamba kweli. Kama uliweza kusikiliza sauti ambazo niliweza kuziweka katika video zilizopita, utaelewa nini haswa ambacho jana kiliweza kutokea. Ugomvi huu umeweza kufikia mahali pabaya kwa sababu familia zimeanza kuingizwa katika huu ugomvi. Mama yake na Diamond Platnumz pamoja na mama yake na Zuchu nao pia wameweza kuingizwa katika huu ugomvi, na Mange Kimambi ameweza kuwatukana matusi makubwa, matusi ya nguoni, kitu ambacho kimeendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari moto moto.